Shule zote nchini kufunguliwa siku ya Jumatano. Wazazi katika kaunti ya Kakamega wamewasilisha malalamishi yao wakitaka kufunguliwa kwa shule kusitishwa kwa muda hadi pale ambapo uchaguzi wa gavana wa kaunti ya Kakamega utafanyika na vilevile mzozo wa matokeo ya urais kusuluhishwa. Haya ni baadhi ya maoni ya wazazi hao, hebu na tuweze kuyapata.
Mtoto akienda kwa shule na sisi ndio hiyo shule ndio tunavote gavana hapa Kakamega, hatuoni kama iko sawa, kwa maana shule yangu ndio mtoto anasoma, ndio tunavotia hapo. Tafadhali wangesongesha mbele tupike ile ya gavana, alafu tuone president na hao IEBC kama watasikizana, wasikizana, alafu watoto waende waanze kuenda kwa shule.
Mimi upande wa shule kufunguliwa siwezi ruhusu, kwa sababu bado kuna utata kwa ile mambo ya urais ile ya juu. Tena kuna ingine ya hapa chini ya gavana Kakamega County. Kama mimi hapa kwetu naweza sema isifunguliwe kwa sababu watoto wanatoka sehemu ingine kwenda sehemu ingine tofauti, ambapo imekuwa maisha ngumu. Mtoto saa hii utatoka upeleke Kisii, kesho yake unaambiwa ati mtoto afanye nini, arudi nyumbani, ambapo inakuwa na hali ngumu ya saa hii, labda huna fare ya kutumia mtoto, siwe mtoto atakuwa hatarini. Mambo na masomo imechigoroka kidogo, itabidi ingoje kwanza.
Serikali ndio inafaa iweke security ya kutosha kulinda wanafunzi katika mashule, kwa sababu wanafunzi tukisema wakae tena nyumbani, unaona itakuwa inawapotezea masomo yao. So serikali ni vizuri sana iweke security. Kesi ikiwa kama koti itaamua ya kwamba uchaguzi urudiwe, sisi tunaomba kwamba serikali iweke security. Kitu ambacho ningeomba IEBC itengeneze sehemu tofauti na shule ambayo watu watafanyia uchaguzi, ili kwamba watoto waendelee na masomo yao, kwa sababu kaunti zingine ambazo zimeshafanya uchaguzi watoto watakuwa wanasoma.
Tukiachana na hayo ni kwamba waendeshaji